Yes, wakati anatua kunako klabu ya Young Africans alipewa jezi namba 9, lakini yeye mwenyewe akasema mimi sitaki jezi, nahitaji jezi namba 14 kwa sababu moja, mimi ni shabiki wa mchezaji aliyepita Arsenal, Barcelona na Juventus, kwa sasa amestaafu. Ni Thierry Henry, alikuwa anavaa jezi namba 14 akiwa Arsenal, na mimi nataka mnipe jezi hiyo. Lakini si hivyo tu, pia hii jezi nina bahati nayo. Mwisho wa siku akapewa hiyo jezi, lakini kwenye mechi 5 akashindwa kuonyesha kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Leo hii ametupia kamba mbili safi kabisa, magoli yote ya vichwa. Wengine wanaanza kumuita Olivier Giroud. Hakika usimkatie mtu tamaa. Ni Joseph Guede ndio leo tunaenda kumtazama hapa. Jina langu ni Yusuf Katalambula, lakini nipo naye mchambuzi Godlisten MURO. Kabla hatujaanza hii mada, nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata pesa kutumia Data Pesa. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata hizo pesa? Ni kama hivi ambavyo unaona hapo. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kushiriki. Yes, baada ya kukabidhi hizo pesa, sasa twende moja kwa moja kuzungumza na Godlisten MURO. Mimi kazi yangu kuuliza tu, mwamba ndiye ambaye atatupa haya madini. Godlisten MURO, vipi?
Naam. E bana, poa. Yusuf, umenitajia mtu wangu, chama langu huyo.
Nikakuona una smile, yeah.
Ah bana, anaitwa Thierry Daniel Henry.
Henry.
Wafaransa wasemi Henry, wanasema Henry. Yes, mmoja kati ya vigogo wa Arsenal. Na huyu naweza kasema ndo mchezaji bora muda wote kwa Arsenal. So ukimtaja Guede na namba yake 14, tukiitazama sisi tunamkumbuka Henry.
Wakati anatoka Juventus kwenda Arsenal, naye alianza kwa kusua.
Yes. Kabisa.
Like,
Na wakati ule anakwenda pale, of course alikuwa ni one of the best, lakini alikuta tayari kuna watu washafanya ya kwao ya kuyafanya, kina Ian Wright tayari, Nicolas Anelka alikuwa wa moto kweli kweli, lakini alikuja kuwa prove watu wrong.
yeah. Yeah.
Kuna watu walimuona kama ni kijana kana kimbia kimbia tu, lakini baadaye alichokuja kukifanya Arsenal, anabakia kuwa ni legend wa muda wote wa Arsenal.
Joseph Guede leo ametia kamba mbili. Watu walikuwa wamemkatia tamaa.
Naam.
Dakika alizopewa leo na mwalimu Gamondi, umemwonaje kwa ujumla Joseph Guede?
Yes, na nafikiri Yusuf umekuja na kitu kizuri kwa sababu miongoni mwa department uwanjani ambazo zinatazamwa kwa ukaribu sana ni department ile ya striking. Eneo la ushambuliaji ni eneo mama kwa sababu point tatu zinashindwa pale, pointi moja hata hiyo ya sare inashindwa pale, mechi zinashindwa pale, makombe yanashindwa pale. Kwa hiyo ni eneo nyeti ambalo linatengeneza destination, hatima ya timu mbalimbali duniani. Kwa hiyo unapoona katika nyakati ambazo Young Africans wakitamba na Fiston Kalala Mayele akiwa na partners either leo Mzize, kesho Musonda, katika ubora wao Young Africans walitamani sana kurejea katika zile sherehe za Mayele, lakini nafikiri sajili hazikujibu kile ambacho walikiuliza. Hafiz Wonta Konkoni unakumbuka, lakini walao this time amekuja Joseph Guede, hakuanza vizuri na wala hajaanza vizuri kwenye mashindano mbalimbali hasa kwenye ligi kuu, lakini kufunga kwake leo mabao mawili, saikolojia ya football inasema strikers wana tabia ya mwanafunzi. Mwanafunzi aliyezoea kufeli mara kwa mara, mitihani mitano ya mwanzo kafeli, usitegemee wa sita atafaulu. Inajengwa saikolojia ya kufeli. Mwanafunzi ambaye anafaulu mtihani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano mpaka wa 10 atafaulu. Kwa similarly kwa strikers, kadri ambavyo hafungi mara kwa mara, saikolojia ya kushindwa inajengeka na huwa inakuja baada ya attempts anazozifanya hazigeuki kutoka jiwe kuwa dhahabu. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa frustration kwake, anakosa sasa kufanya maamuzi sahihi, anaamua kufanya vitu vya kubahatisha. Striker akishaanza kufunga mabao inakuwa tiba, anarudi kwenye race, anarudi kwenye tabia ya kushinda. Kwa hiyo Kwake ilikuwa ni tiba bora. Na Katalambula, nikwambie, miongoni mwa vitu ambavyo ni bora sana kwa strikers, sio kwamba atakwenda kufufukia ama kurejesha ubora wake, ni mpaka iwe mechi fulani yenye hype, yenye pressure, mechi fulani yenye attention kubwa.
Yeah.
Huwa wanahitaji hata mechi zile tu za kwenye mazoezi, wameomba game fulani ya kirafiki na timu ya daraja fulani la kawaida, ana score bao, anarejesha zile tunaita glory days, siku zile za furaha, ushindi na kadhalika.
Mazoezi.
Kwa hiyo by the way amefanya kitu bora, lakini bila kumsahau nani alikuwa partner wake katika kutengeneza mabao haya, Augustine Okra, left footer magician.
Augustine Okrah. Yeah.
Alikuwa kwenye best performance na ataenjoy kwa sababu mchezaji anayecheza katika role ya playmaking, au ma playmaker watengeneza nafasi, hamna kitu kwao inakuwa sherehe Bwana Yusuf kama yeye kupika bao afu bao likafungwa.
Nikafungwa.
Kwa sababu gani? Anaondoka na namba kwenye makaratasi, nimeondoka na assist zangu. Kwa hiyo alikuwa kwenye party ya playmaking role ya timu. Kwa hiyo kwa Guede ni positive, hasa akiwa anaelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League.
Mtihani wa CAF Champions League.
Whether mwalimu atacheza na Musonda, whether ataanza sijui na Mzize, whether ataanza na double strikers, whether ni Joseph Guede na Du, lakini kwake yeye ni confidence, whether atacheza hata dakika 10 hata 15. Usiichukulie Polisi poa kwa sababu iko championship.
Champions League.
Usiichukulie Polisi poa kwa sababu wamekuja na players ambao quality yao ni ndogo. Huwezi ukafananisha na Polisi ya kina Hassan Nasoro Maulid, huwezi ukafananisha na Polisi ya kina Datius Peter, sio? Polisi ya hawa kina Marcel Kaheza, sijui kina Pius Buswita. No thank you. Lakini tunachoongelea ile competition ndani ya uwanja ndio inatengeneza sasa ile saikolojia bora. So for me Guede alikuwa anahitaji sana hii tiba aliipata leo kuliko kitu kingine chochote, Bwana Yusuf.
Sahihi. Yeah, kuelekea michuano ya CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad.
Naam. Naam.
Tiba amepata Joseph Guede. Kwa hiki ambacho amekionyesha leo, uone akienda kuvuruga first 11 ya Gamondi, pengine tukamuona, kwa sababu au Young Africans licha tu ya kuhitaji ushindi, lakini wanahitaji zaidi ya goli tatu, kwa sababu kama likitokea la kutokea, wakienda katika head to head tayari ameshapoteza goli tatu.
Yeah. Yes.
Uone kile alichokifanya leo itavuruga kikosi cha Mwalimu Gamondi.
Hapana. Hapana, sidhani, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni unpredictable, havitabiriki, ni mwalimu ataamka na squad gani. Guede Nadu ni mchezaji wa Young Africans. Gamondi ni kocha wa Young Africans. Wale wote wanawakilisha Young Africans. Nimesema whether ataanza Musonda, Mzize ama Joseph Guede, bado wanaiwakilisha Young Africans. That means mpango wa mwalimu Gamondi hata kuanza leo na Guede uwanjani ni kuona pia possibility, naweza nikamstart kwenye match, not only kumstart, naweza nikampa walau short time uwanjani acheze, kwa maana ya perfection yake kama striker inaweza ikawa kitu bora kwetu. Kwa hiyo kwake mwalimu Gamondi hachanganyikiwi zaidi sana, anaongezewa option. Kwake best ni ile option zinaongezeka. Ukishampata striker anayefunga mabao against any opponent, dhidi ya mpinzani yoyote wa daraja lolote, anakuongezea option wewe za kujua naweza nikawini game kwa staili tofauti. Leo umeona staili walikuwa wanaitumia Yanga wakati Guede akiwa ndani, ilikuwa ni crosses ambazo zote zinalenga aerial balls, kwa maana mipira ya hewani. Ikilenga nini? Guede ni mtu imara sana kwenye utosi. Unaona majaribu yake kwenye utosi, mechi ya KMC unakumbuka tulikuwa hapa, ngoma ilikula besela ule mtambao wa panya, crossbar.
Yeah.
Lakini leo attempt zake zote ambazo zilikuwa ni headers zote zimegeuka kuwa mabao. Kwa hiyo umeona anaweza akakupa option nyingine kwamba pamoja kwa timu labda itatengeneza nafasi kwa pasi za chini, mpira unatembea kwenye possession, ila je, ikitokea tunatakiwa tubadilike kwenye system ya uchezaji uwanjani. Demand yetu ni kupata mabao. System ya kwanza imefeli, twende system ya pili ya crosses na long balls. Uone kama utakuwa umeongeza faida ya mchezaji wa aina hiyo. By the way, unakuwa umepata kwa mwalimu ni options zimeongezeka kuliko yeye kuwa confused na hii performance ya leo. Yes.
Kuna Msimu fulani hivi walikuwa wanacheza Atletico Madrid na Las Palmas.
Naam. Yeah.
Alvaro Morata akafunga goli mbili, zote zilikuwa header.
Yeah.
Kwenye press conference waandishi wa habari wakati wanamuuliza maswali mwalimu Cholo Diego Simeone, wengi walikuwa wanamsifia Alvaro Morata, lakini cha kustaajabu El Cholo akawaambia kwamba huyo mtu ambaye mnamsifia mimi kaniuzi sana, kwa sababu amekosa magoli mengi sana.
Yeah. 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 Kabisa.
Hayo magoli ambayo ameyafunga pengine akawasifia nyie, sio mimi. Ni kweli Guede kaonesha fomu nzuri sana, lakini wapi ambapo labda kuna changamoto kidogo?
Ehe. Nafikiri mechi iliyopita umeuliza swali moja best sana. Safi sana Bwana Yusuf. One of the best questions.
Yeah.
Yaani Guede alihitaji kuja kufuta makosa aliyofanya kwenye game ya KMC. Game ya KMC alipata nafasi tatu clearly za kufunga. Tena tuseme mbili kwa sababu ya tatu haikuwa beta sana. Ya tatu alikwenda control mali ndani ya box upande wa kushoto akampindua beki, aka attempt goalkeeper aliyoingia second half KMC Dennis Richard alicheza. Lakini mbili zilikuwa ni clear. Ile pasi ya header ambayo alipewa na Musonda akagongesha nguzo, na through pass ya Mudathiri akabaki na goalkeeper Dennis Richard akapiga kwenye nyavu ya pembeni, na ambapo alikuwa na time and space, alikuwa na muda na nafasi ya kuchagua apeleke kwenye engo gani, tena kwa muda mzuri kabisa. Akauzi watu wengi. Hata mimi binafsi kama mpenzi wa soka, si shabiki Simba wala si shabiki Yanga, si shabiki football ya Bongo, shabiki wa soka kwa ujumla, aliniuzi kwa sababu ni namba ambayo mimi nimeicheza sana, ni namba ambayo mimi na enjoy mtu akiwa na perfection. Ndio maana strikers wangu nikiwa listi utaona wengi ni wale clinical finishers. Nikisema clinical ni wale ambao one chance one goal, au akina Van Persie, akina Thierry Henry, akina Suarez, Aguero, sijui Benzema na kadhalika. Yani strikers ambao one chance one goal, yani unataka hivyo.
Handball.
Kwa hiyo yeye nafikiri moja ya vitu ambavyo vilimuumiza sana hata yeye mwenyewe ni chances ambayo akirudia marejeo ya zile game, especially game ya KMC, anafeel kweli hapa nilikuwa nacheza, hapa ilikuwa kama kwenye bonanza, sikuwa serious na hii kazi ambayo watu wamelipa tiketi ya ndege, kuna gharama za passport, visa, sijui kuna gharama ya muda, kuna gharama ya watu fedha zao kuja kukutazama. Let me go to pay them, lazima nikawalipe. Kwa hiyo ndio kitu kama hichi. Sasa utamhitaji kwenye zile mechi sasa zenye attention kubwa kufanya katika hii kwamba una Belouizdad mbele, una mechi za ligi mbele, unaweza ukareciprocate ukapindua kile ulichokifanya huku kwenye mechi hii ya kawaida ya Azam Sports Federation Cup ukakileta kwenye uwanja wa mechi ambazo crowd nzima inakucheki wewe like man, Yusuf Katalambula, ile mechi wewe ndio unatubeba. Yaani mechi inaisha pale, kila mtu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kitu alichokuwa anakifanya Fiston Kalala, sometimes unamuona Musonda, sijui Mzize, Mudathiri ndo anakifanya kwa sasa, unaona kwenye game za ligi.
Salama.
Kwa hiyo striker unatakiwa kuwa na statement chache lakini zenye nguvu. Usiwe na statement nyingi afu hazina nguvu. Yaani tofauti na viungo au fullback. Fullback anaweza akafanya safari 100 kwenye mchezo ila hajafunga bao. Lakini atakuwa ametengeneza nafasi au amechosha sana upande fulani wa mpinzani. Lakini strikers unaweza ukawa unajua striker anakimbia distance ndogo. Anatoka katikati ya uwanja mpaka kwenye box au sometimes hata katikati yaje kwenye zone number 14 kwenye D ya mpinzani, eneo lile lile. Kwa hiyo the shorter the distance, lakini leta ile the better the impact. Au sio?
Yeah.
Kwamba nakimbia katika distance ndogo, lakini statement nitakayoifanya kwa distance ndogo inakwenda kuwa ni statement ya timu nzima. You understand? Kwa hiyo ni kuhusu changamoto zake, nafikiri bado anahitaji kuna vitu kadhaa avibadilishe. Sijui kama alikuja akaichukulia ligi yetu poa, sijui kama alikuja akauchukulia mpira wetu poa, sifahamu saikolojia yake ilikuwa imejengeka wapi, lakini ni kama wakati mwanzo anakuja it's like alikuwa anaona kama anakuja kucheza kwenye bonanza, anagundua ligi ina ushindani, watu wanafika, na ushindani wenyewe unaanzia wapi? Sio kwa wapinzani wanaocheza nao. Ushindani wa kwanza ni pale pale ndani ya Young Africans, sio dhidi ya Mzize na Musonda, ni dhidi ya mioyo ya mashabiki. Yes, ndio ushindani mkubwa wa kwanza sisi bwana Katalambula Yusuf. Ushindani mkubwa wa kwanza unaopata wewe against wanao demand matokeo. Simba na Young Africans zinakuhitaji ushinde, hata wakiomba mechi na sijui Makuburi FC, sijui Maji Chumvi FC, Watu watatega masikio yao, watatega macho yao, tunashinda. Yaani hata kama ni kamechi si cha usiku wa manane, icheze gizani hamuoni. Kwao wanajua tunahitaji result. Kwa hiyo kwa striker nafikiri changamoto zake kubwa mara nyingi ni unaona bado yuko slow, maybe ndo ana adapt league, maybe ile kutocheza muda mrefu pale Tuzla Sport ama ligi ya Uturuki ile kutokuwa na nafasi mara kwa mara ya kucheza. Kwa anahitaji sasa kuwa na uchangamfu kwenye hii ni timu ambayo ina pace na speed kweli kweli. Umeona watu wanakimbia sana kwenye flank, wanakimbia kwenye eneo la kiungo. Sasa ile final outcome itasema tukio la mwisho, my friend, nimpate basi mtu ambaye anakwenda ana cope na rhythm ya timu. Lazima ucope na rhythm ya timu. Natamani kumuona Guede akiwa sharp. Japo kila mtu atakwambia sio kila striker watafanana.
Okay.
Ndio maana movement ya Giroud ni tofauti na ya Mbappe, lakini wote wanacheza kwenye timu ya taifa Ufaransa.
Yeah. Moja.
Ukimwona Ousmane Dembele na Mbappe wanavyokimbia kwenye flanks, unaweza kusema da, Giroud anamwacha kila siku. Lakini utashangaa limefika kwenye box, ama kama haliko kwenye box kuna tukio litafanya litaibeba timu. Kwa hiyo unaweza ukapata ubora wake jinsi alivyo, ukakosa kile unachokifikiria awe. Natamani Guede awe hivi, lakini akashindwa kuwa hivyo, lakini kupitia alivyo yeye kwa staili yake Guede as Guede akakupa kile ambacho unakihitaji Yusuf.
Yep, pengine labda leo ni mara yako ya kwanza kupata uchambuzi huu kupitia hapa Data Sports TV. Ili kuendelea kupata uchambuzi huu basi subscribe hapo, kwa sababu ukisha subscribe unakuwa mwanafamilia na unakuwa unapata yale yote ambayo yanapatikana hapa Data Sports TV. Lakini pengine labda mfukoni umekauka, unahitaji pesa, cheza Data Pesa, kwa sababu watu wengi wanapata vibunda kupitia Data Pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Tulikuwa tunamzungumzia Joseph Guede, lakini nisiseme nimemaliza kwa sababu sipo peke yangu. Bwana Godlisten MURO, kuna la ziada kuhusu Joseph Guede?
Naam. Nafikiri Champions League inakuja.
Yeah.
Dakika 10, 15, 20, 90 utakazozipata. Nafikiri tunamhitaji kumuona beta katika mechi ambazo za kimaamuzi. Binafsi mchezaji ukishakuwa mkubwa unatoka nje ya mipaka, nchi ingeweza ukatafuta strikers wengi tu ndani. Kina Reliant Lusajo, kina Mateo Anton, ungeweza kuwapata hata wakongwe basi hawa kina Kagere.
Yeah.
Lakini watu wanapokwenda kukupointi wewe, njoo leta solution ya kitu ambacho alikiacha Mayele, kitu ambacho alifanya fulani. Nafikiri mimi namhitaji kumuona Guede akitakiwa kufanya katika games za kimaamuzi kubwa zaidi ya hichi ambacho alikifanya leo. Na ndiyo task yake. Yaani si mchezaji anayetoka academy kwamba tutakupa muda, si akina Shehan Abdallah ambaye utasema tunampa dogo time akue miaka miwili mitatu atajipata.
No. Yeah.
Huu ni umekuja leo, kesho tupe matokeo. Kwa hiyo vyovyote atakavyofanya, jukumu lake namba moja analifahamu, lakini kukuambia tu mtazamaji wa data.
Yeah.
Primary role, jukumu namba moja la striker ni kufunga mabao. Habari ya anakaba, sio anaungana na timu, anajua kupresi kuanzia juu, mikimbio bwana, mzee wa running, sawa sio?
Mikimbio.
Sijui movement zake, anakaa na mali kuwasubiria wenzake. No, thank you. Sio kazi yako. Pasi ball kwenye net.
Ollie Watkins, Ivan Toney. Nani atoe Arsenal?
Ollie Watkins?
Ivan Toney.
By the way, kwa mimi binafsi Ollie Watkins. Kwa style ya Arsenal ambavyo timu yetu inacheza, Ivan Toney best player, lakini ni aina fulani majitu fulani rampant la simama pale juu tap in na nini, lakini yule bwana Ollie Watkins yani ni team player, atashuka na timu, anapiga 1-2, anavyenga, anaweza kupossess, ana sprint, alafu yani ni mtu ambaye anaingia straight. Unakumbuka wakati anatoka Brentford, I mean anatoka Brentford kwenda Aston Villa, si ndio?
Yeah.
You see, yani unamuona mtu wa aina gani, sio? Lakini similar case unakumbuka ile Brentford ya kocha Thomas Frank ilikuwa ina utatu ambao unafahamika kama BMW. Achana na hii gari ya BMW ya Mjerumani, ile BMW yao sasa nikwambia alikuwa nani na nani, usifikirie Bryan Mbeumo ndo B, no thank you.
Yeah.
Ile B alikuwa ni Said Benrahma, ametoka West Ham sasa hivi yuko Olympique Lyonnais.
Benrahma. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa una Benrahma, ile M sasa ilikuwa ina stand for Mbeumo, Bryan Mbeumo, afu W ndo alikuwa Ollie Watkins.
Ngumu. Watkins.
Kwa hiyo ile BMW ya Benrahma, Mbeumo, Watkins ndo ilikuwa hatari Brentford, wakashindwa kupanda kwenye msimu mmoja, msimu uliofuata wakaja. So ukimpata mtu kutoka kwenye ile BMW, my friend, umegusa tu, lakini ye tunaweza tukapointi sisi ukashangaa Pep kabeba au mzee Ancelotti kachukua. Yes. Yeah.
Tumechanganya Young Africans na Arsenal kwa sababu msimu uliopita Young Africans alifika rekodi ya Arsenal kucheza mechi 49 pasipo kufungwa.
Yeah.
Nadhani umeenjoy kweli kweli siku ya leo.
Excellent. Naam.
Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten Mulo, lakini nyuma ya kamera yupo Brian James. Mpaka siku nyingine tena.